Rais wa Marekani Bwana Donald Trump kila uchao ameendelea kuamka na mambo mapya ambayo dunia inashangazwa nayo, na hivi sasa amekuja na kauli moja ambapo ametangaza kwamba anahitaji Ukraine iweze kulipa takribani dola bilioni 500 kwa ajili ya kurudisha pale nchini Marekani. Rais huyu wa Marekani Bwana Donald Trump amesema kwamba kwanza amepunguza maradufu mahitaji yake ya madini adimu ili kuhakikisha kwamba madini hayo yanarudi kwenye uwekezaji wa Marekani. Amesema anataka kupata makubaliano na Kiev ili kuhakikisha Washington inarejeshewa pesa zake kwa kufanya biashara ya msaada wa madini adimu ya Ukraine bila kujali kama yanaweza kuwa ya Urusi siku moja. Katika mahojiano yake na vyombo vya habari, Trump amedai kwamba Marekani inataka zaidi ya dola bilioni 300 au 350 katika aina mbalimbali za misaada kwa Ukraine, akiongeza kwamba itakuwa ni ujinga kwa Washington kuendelea kupeleka misaada kule nchini Ukraine bila kupokea kitu chochote kile kama faida ambayo wataipata wao wa Marekani. Ninamnukuu, anasema hivi: "Nataka tupate pesa zetu kwa sababu tunatumia mamia ya mabilioni ya dola. Wana ardhi yenye thamani sana katika suala la ardhi adimu, kwa suala la mafuta na gesi, kwa suala la vitu vingine. Niliwaambia kwamba ninataka ardhi sawa kama vile ardhi adimu yenye thamani ya dola bilioni 500, na kimsingi wamekubali kufanya hivyo. Kwa hivyo angalau hatujisikii wajinga, vinginevyo sisi ni wajinga. Niliwaambia lazima tupate kitu kutoka pale nchini Ukraini. Unajua, wanaweza kufanya makubaliano, wanaweza wasifanye makubaliano, wanaweza kuwa siku moja ni wa Urusi au wasiwe Warusi siku moja, lakini tutakuwa na pesa hizi zote huko, na nasema nataka zirudishwe fedha zetu, anaongea Bwana Donald Trump. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ifahamike mapema hivi karibuni alithibitisha kwamba atakuwa tayari kufikia makubaliano juu ya amana za Kiev kama vile kuipa Marekani madini kama lithium, lakini pia titanium pamoja na madini mengine ambayo yana thamani kubwa sana pale nchini Ukraine. Hata hivyo, alisisitiza kwamba waungaji mkono wa nchi za magharibi wa Ukraine lazima kwanza wasaidie kuyaondoa majeshi ya Urusi kutoka katika maeneo yenye madini mengi kabla ya kuwekeza katika rasilimali za ardhi. Kabla ya kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo mwaka 2022, nchi hiyo ilikuwa na akiba kubwa zaidi ya madini barani Ulaya, hasa madini ya titanium pamoja na lithium. Ingawa madini haya au rasilimali hizi hazimaanishi kwamba ni rasilimali adimu sana ulimwenguni, lakini ni muhimu sana kwa tasnia za kijeshi, lakini pia utengenezaji wa betri kavu pamoja na utengenezaji wa silaha nyingine. Orodha ya madini ambayo ni nadra sana kupatikana hapa duniani ni pamoja na yale madini aina ya beryl, lakini pia manganese, gallium, uranium, zirconium, graphite, apatite, fluoride pamoja na nickel. Hayo ni madini adimu miongoni mwa madini ambayo yanapatikana pale nchini Ukraine. Kabla ya kuongezeka kwa mzozo wa Ukraine mnamo mwaka 2022, Ukraine yenyewe ilikuwa imesema kamwe haitaweza hata siku moja kuuza madini yao kwa sababu eti wanahitaji kupambana na Urusi. Orodha ya madini haya ambayo nimekuambia, kwa mujibu wa takwimu ambazo zilitolewa na Forbes, karibu dola trilioni 7 za jumla ya utajiri wa madini wa Ukraine zipo katika maeneo yake ya zamani ya Donbas, ya Donetsk pamoja na Lugansk, ambayo ilitangaza uhuru kutoka mikono ya Ukraine mwaka 2014 kufuatia mapinduzi ya Maidan ambayo yaliungwa mkono na magharibi huko Kiev. Mengi ya maeneo haya yako chini ya udhibiti wa Urusi, hasa Donetsk pamoja na Lugansk, na yalipiga kura kujiunga na Urusi mnamo mwaka 2022. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametaja ulinzi wa watu wa kule Donbas kwa sababu kuu ya kuanzisha operesheni ya kijeshi nchini Ukraine, Rasilimali katika maeneo haya ni sababu kuu ya uungaji mkono wa nchi wanachama wa NATO kwa Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema mnamo Oktoba mwaka 2024 mazungumzo yao yanahusu eneo na rasilimali wanazohitaji Marekani. Alisema wasiwasi wao wa Urusi sio Ulaya, lakini ni watu wa Urusi ambao wanaishi kwa hivi sasa katika maeneo hayo mara baada ya kupiga kura ya kutaka kujiunga na Urusi na hatimaye walifanikiwa mwaka 2022 kujiunga na hiyo Urusi. Mnakumbuka juzi niliwaleteni hapa ile taarifa ambayo ilikuwa inahusiana na kile ambacho alikifanya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwa wale waandishi wa habari kutoka Reuters, ambapo Bwana Zelensky aliwaoneshea namna ambavyo Ukraine imejaliwa kuwa na rasilimali madini kwa kiwango kikubwa, na akasema kuliko madini hayo au kuliko rasilimali hizo ziende au ziangukie katika mikono ya maadui zake, kwa maana aidha ni Urusi ama ni Iran au ni Korea Kaskazini, basi yuko tayari kuhakikisha anawapa Wamarekani waendelee kuchimba madini katika eneo hilo. Kauli ambayo ilikuwa ni moja kati ya kauli ngumu sana kutoka kwa kiongozi wa taifa la Ukraine. Sasa mmemsikia wenyewe Bwana Donald Trump anasema anahitaji hicho kiasi cha takribani kama dola bilioni 500, yani wanahitaji ardhi pale nchini Ukraine ambayo itakuwa ina thamani, yani eneo hilo litakuwa lina madini ambayo yana thamani ya takribani zaidi ya dola bilioni 500. Sasa kuna watu hapa niliona wameanza walichallenge kidogo kwenye group letu la WhatsApp, wakasema mbona dola bilioni 500 ni fedha ndogo sana kwa Ukraine, na ifahamike Ukraine isiyo inapewa misaada na washirika. La hasha, hapa naomba tuelewane jambo moja. Unafahamu Marekani ndio taifa la kwanza ambalo linaongoza kutoa misaada kule nchini Ukraine, misaada ya kibinadamu, misaada ya kijeshi, ulinzi pamoja na idara nyingine kwenda pale nchini Ukraine. Sasa ukiona Marekani ametoa tamko la namna hiyo, usitegemee kama kuna taifa jingine lolote lile ambalo linaweza likachomoza pua yake likasema bwana, sisi tunaisaidia Ukraine kwa ajili ya kulipa hizo fedha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni hivi, kama Marekani ndiye kiongozi wa kupeleka misaada pale nchini Ukraine, maana yake ni kwamba mataifa mengine ambayo yanapeleka pia msaada, kwa sababu taifa la pili kwa kupeleka msaada mkubwa pale nchini Ukraine ikitoka Marekani ni Ujerumani. Kwa hiyo Ujerumani atakuwa yuko tayari kuingia kwenye mgogoro na Marekani, kwa sababu Marekani ujue hapo tageti yake sio fedha. Marekani hapo tageti yake ni rasilimali zilizopo pale nchini Ukraine. Akiona wameshakubaliwa hizo maeneo ambayo yatakuwa na utajiri wa zaidi ya dola bilioni 500, tafsiri yake ni kwamba wataongeza maeneo mengine, watachukua maeneo mengine. Na mmekumbuka au mkumbuke Bwana Donald Trump yeye mwenyewe amezungumza, anasema anafahamu siku moja pengine huenda Ukraine ikawa ni mali ya Urusi au haitakuwa mali ya Urusi, wao wanachohitaji ni kupata hiyo ardhi. Kwa hiyo Bwana Donald Trump pamoja na kauli zake ambazo anazitoa, anafahamu kabisa kwamba kuna kikwazo kikubwa sana ambacho ni Urusi. Sasa sidhani kama Mjerumani au Mfaransa, sijui Mwingereza, sijui Mpoland na wengine wanaweza wakakubali kuingia kwenye mgogoro wa moja kwa moja na Marekani kwa sababu wameisaidia Ukraine. Na ifahamike mataifa mengi sana kwa hivi sasa duniani hayataki kabisa kujiatachi na Ukraine kwa sababu yamegundua yanapata hasara kubwa sana kutokana na kuendelea kuisupport Ukraine. Hakuna faida ambayo wanaipata, yani hakuna kitu chochote ambacho wanakipata zaidi ya kuwa kama mshumaa fulani hivi unaomulikia wengine huku wewe unaungua. Kwa hiyo kauli ya Bwana Donald Trump inakuja kwenye wakati ambao ni mgumu sana kwa serikali ya Ukraine, kwa sababu ni wakati ambapo kila anapotaka kugeuka rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky anakutana na kisiki. Na mtakumbuka tumeona, ukitaka kujua kwamba hili jambo linaweza likawa ni gumu kidogo, tazama kauli ambayo ilizungumzwa na yule kansela wa Ujerumani Olaf Scholz mara baada ya kusikia kauli ambayo ilitolewa na Bwana Donald Trump kwamba wanahitaji eneo fulani katika taifa la Ukraine.
Scholz akamshutumu Bwana Donald Trump kwamba kitu ambacho anataka kukifanya ni jambo la kipumbavu ambalo halitakiwi kabisa kufumbiwa macho, kwamba Kiev inahitaji kupokea msaada bila masharti wakati wakiwa kwenye mzozo na Urusi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alimkosoa rais wa Marekani Donald Trump kwa kusisitiza kwamba Ukraine inapaswa kuipatia Washington fursa ya kupata madini yake adimu ili kubadilishana na msaada zaidi wa kijeshi wakati wa mzozo huu ambao unaendelea pale nchini Ukraine.
Sahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.